Mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi, Abbas Tarimba, amesema kuwa yeye na Askofu Gwajima wamejipambanua kwamba wanataka kwenda kuwatumikia wananchi na sio kufuata mishahara, na kwamba hata kama wakiondoka basi waache alama. Kauli hiyo ameitoa hii leo Agosti 23 mwaka 2020 wakati akizungumza kwenye ibada ya Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam, na kuwaomba waumini kwenda kuwasemea yaliyo mazuri kwa ndugu zao ili mwisho wa siku waweze kuwachagua na kupata ushindi wa kishindo. Najua askofu ana uwezo huo mkimsapoti ninyi mlioko hapa na marafiki zenu mliopo nje ya hapa. Kila mmoja wenu akiwa na watu 10 tu, nina uhakika sio swala la ushindi tunalolalamikia, bali tunataka ushindi wa kishindo. Mimi nitamuunga mkono askofu na nitahangaika naye. Na nyie ndugu zangu wa Kinondoni, najua mna marafiki kule, katusemeeni kwa wema. Sisi ajenda yetu ni kutumikia wananchi na hatufuati mshahara, amesema Tarimba. Kwa upande wake Askofu Gwajima amesema kuwa mwaka huu Kawe na Kinondoni patachimbika na kwamba wao hawajawahi kushindwa.
Rafiki yangu mwingine ambaye ni rafiki maalum, ni pacha wangu. Nimepata pacha mmoja, nilipozaliwa nikapata pacha mmoja. Huyu ni rafiki yangu maalum sana, madhubuti barabara. Sawa sawa, eh? Yeye anatokea kule Kinondoni. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, eh? Kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndiye ameshinda kule Kinondoni, kwenye jimbo la Kinondoni, ili baadaye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Kwa akaniomba, askofu, leo nakuja kanisani kwako tumuombe Mungu pamoja na mimi niwasalimie watu. Jamani, nani angependa tusalimie jamani? Mheshimiwa Abbas Tarimba, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Tumpigie makofi Abbas, karibu sana. Ndio tuko pacha wawili maana yake, si ndio? Wewe unajua maana yake, eh? Sasa karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Be free.
Asante sana Askofu. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo eneo hili. Najua si rahisi kusimama hapa, sio rahisi. Na hata nyie ambao ni waumini wa eneo hili bado mnatamani siku moja Mwenyezi Mungu akujalie usimame mahala hapa.
Kweli.
Hivyo kwangu mimi kupata heshima ya kusimama hapa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni heshima kubwa sana. Hivyo Mungu atukuzwe. Tumtukuze Mungu kwa nguvu zetu zote. Mimi na askofu, bahati mbaya sana mimi ni mwanasiasa. Nikipewa vitu kama hivi akili inanivurugika kidogo. Sitaki ni ile muda mrefu, nitatumia muda mchache sana. Kwanza kuwasalimu na kuwaambieni kwamba asanteni kwa kutupa mtu anayeitwa Askofu Gwajima. Asanteni nyinyi, lakini asanteni kwa Mungu vile vile. Mimi na askofu tunatoka Chama cha Mapinduzi. Tumejipambanua kwamba tunataka tuende tukatumikie watu. Tunataka twende tukawatumikie shida za watu, ili tukiondoka mimi na askofu tuache alama ambayo hata mtu kufikiria kuifikia iwe kazi kubwa sana.
Kweli.
Najua askofu anao uwezo huo na ataupata uwezo huo mkimsapoti nyie mliopo hapa na wenzenu, ndugu zenu, marafiki zenu walio nje ya hapa. Kila mmoja wenu akiwa na watu 10 tu ndugu zake, kwamba twendeni tukamsapoti Askofu Gwajima, nina hakika Sio swala la ushindi tunalolalamikia, tunataka ushindi wa kishindo. Hivyo nimekuja kuwasalimu na kuwapa salamu kwamba tuna sisi, mimi namsapoti sana askofu, niko naye, nitahangaika naye, na kuna siku nitakuja Ubungo, wapi, Kawe, nitahangaika naye ili Mungu kwa mapenzi yake aweze kutupatia ushindi wa kishindo. Na nyie ndugu zangu wengine mnaotoka Kinondoni, na najua mna marafiki kule, katusemeeni. Tusemeeni kwa wema, kwa sababu ajenda zetu sisi ni kutumikia watu. Full stop. Hatuna shida nyingine. Kama ni chakula, alhamdulillah, Gwajima anakula, ana mahali pazuri pa kulala, ana gari nzuri ya kuendesha, hafati mshahara. Wengine mnanifahamu mimi sifati mshahara. Mimi nafata kwa kuwa Mungu ametujalia na sisi tuhangaikie binadamu wenzetu. Hivyo ndio salamu zangu nilizokuja nazo na sapoti ambayo tunaiomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake aweze kutujalia. Tunamuomba yeye kwa sababu hatuna kimbilio. Kimbilio ni kwake yeye. Kutumikia watu, sio kupiga siasa. Hapana, tunakwenda kutumikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baba Askofu, asante sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana Abbas. Tumpigie makofi makubwa Abbas. Unajua wale ambao hawamfahamu Abbas, Abbas ana kampuni inayofanya betting. Betting zote tunazoziona hapa Dar es Salaam na Tanzania ndiyo kampuni yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo anaposema haendi kule kutafuta fedha, anazo. Sisi tunazo au hatuna? Kwa hiyo tunataka kuwasaidia watu. Kuna watu wengine wanaweza kusema, Gwajima unaacha kuhubiri Injili unaenda kwenye siasa. Tunawapa watu barabara, tunawapa watu umeme, tunawapa watu elimu, tunawapa watu hospitali. Muulize mtu, ni dhambi kuwapa watu hospitali? Unaona sasa? Kwa hiyo ni watu wale wale, kupanua huduma, uwape watu maji, uwape watu elimu, utunge sheria zitakazowapa watu mzigo mwepesi, bado tume mle mle ndani. Na safari kitaele patachimbika hapo, hapo Kawe patachimbika hapo. Sisi huwa tunashindwa au hatujawahi kushindwa? Anayesema hatujawahi kushindwa asimama aseme amen.